Je, mifupa yaweza kuishi? Nami nikajibu, wewe wajua Bwana. Toa unabii ya mifupa hii, enyi mifupa mikavu. Mungu anasema na mifupa nitaiweka pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi nilivyoagiza. Mtajua kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu. Je, mifupa yaweza kuishi? Nami nikajibu, wewe wajua Bwana. Toa unabii ya mifupa hii, enyi mifupa mikavu. Mungu anasema na mifupa nitaiweka pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi nilivyoagiza. Mtajua kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu. Hata nilipotoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, mifupa mikavu waliposikia, wakasogeana, wakagundua kwamba ni Mungu anasema nao. Enyi mifupa mlio kanisani, sikieni neno. Hata nilipotoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, mifupa mikavu waliposikia, wakasogeana, wakagundua kwamba ni Mungu anasema nao. Enyi mifupa mlio kanisani, sikieni neno.
Kwa wimbo.
Happy Sabbath to you all. Mifupa yenu imekauka, matumaini yenu yamewapotea. Mmekataliwa mbali na Mungu, enyi mifupa mikavu. Nitafungua kaburi yenu na kuwatoa ndani ya kaburi. Nitaweka roho yangu ndani yenu, nanyi mtajua kuwa mimi ni Mungu wenu. Mifupa yenu imekauka, matumaini yenu yamewapotea. Mmekataliwa mbali na Mungu, enyi mifupa mikavu. Nitafunua kaburi yenu na kuwatoa ndani ya kaburi. Nitaweka roho yangu ndani yenu, nanyi mtajua kuwa mimi ni Mungu wenu. Hata nilipotoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, mifupa mikavu waliposikia, wakasogeana, wakagundua kwamba ni Mungu anasema nao. Enyi mifupa mlio kanisani, sikieni neno. Hata nilipotoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, mifupa mikavu waliposikia, wakasogeana, wakagundua kwamba ni Mungu anasema nao. Enyi mifupa mlio kanisani, sikieni neno. Hata nilipotoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, mifupa mikavu Waliposikia wakasogeana, wakagundua kwamba ni Mungu anasema nao. Enyi mifupa mlio kanisani, sikieni neno. Hata nilipotoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, mifupa mikavu waliposikia, wakasogeana, wakagundua kwamba ni Mungu anasema nao. Enyi mifupa mlio kanisani, sikieni neno.
Amen, amen, amen. That's an amazing tune. Welcome, welcome, welcome once more. Yesterday we were right here. Karibuni sana to Kitengela East Church, Seventh Day Adventist Church. We have started. Tumeanza na moto. We started na choir. Is this how the whole show is going to be? Tutafute tu choir extinguisher mapema, yeah? Yes, they have amazing things planned for us today. We are launching a new album and we are celebrating the love of God through music. Welcome to the show today. Asanteni sana for everybody who is tuned in. We are supporting as many choirs as possible. Thank you so much for the invite, Kitengela East Choir. You guys look beautiful. Can I have one of the uniforms? Thank you. I'll take that as a yes. And I want to say a big shout out to everybody who's watching us on Facebook, on YouTube. Where are you watching us from? From which part of the world are you watching Kitengela East album launch from? Niambie hapo chini. We're just about to make a difference. We're just about to share the music that these choirs take as much time to create. And for the glory and for the honor of God, Jesus in heaven, lazima tuanze vizuri, right? Lazima tuanze vizuri. So I want you right now, kama haujashare, I don't care if you're here, ama if you're watching us from online, go to the Facebook page, go to the YouTube page and share right now. And tag your friends and tag your family. Tuitane tafadhali, we want to share this amazing music pamoja, the blessings of the Lord that He has prepared for us today. We want to share. So go to your Facebook page, my Facebook page. We are live on DJ Kez Kenya, on YouTube, on Facebook, Msanii Records also. Tag, tag, tag. Tunataka kuanza. I'm coming live from Kitengela East SDA Church. Hey, tulichelewa kidogo, but you know, mipango za Mungu ndio ni za ajabu. I don't know who among you is okay with giving a word of prayer for us. I only know Robert, so it looks like it's gonna be you, because everybody else is looking down. Thank you, the elder. Thank you so much. Karibu.
Let's pray. Our Father and our God in heaven, we come before you this afternoon, Lord. We want to thank you because you are a glorious God. We, Kitengela East Seventh-day Adventist Church Choir, we want to uplift your name and to praise your name and to give your name glory. As we want to start our service, we pray to you, Lord, that may your Spirit be with us, guide us in everything that we do to uplift your name, for we pray, trusting and believing in Jesus' holy name.
Amen, amen, amen. Karibuni sana. Unajua hapa we do not start without the go ahead for God, and that is by saying a prayer to invite him here so that tukuwe na an amazing show. Lucky Steve watching from Kitengela. Okay, I see you. We are here also. Gladys Kintu is watching. Be blessed for the work you're doing. Asante sana watching from Nakuru. Welcome to the show. Kiragu Ngari is watching from Nyeri County. George Musungu is watching from Atlanta. Abanas is watching from Dagoretti. Adrian Kiprono from Moiben. Wow. Naona watu wa Nakuru wamefika kabisa. Edwin Okuoyo, karibu sana to the show. Emily Jerop watching from Kapsowar. Boaz Bungei from Busia border. Are you sharing? Are you sharing? I don't know. Have you been able to? Oh, no. Okay.
Wale wako huko, I'm not looking at them because I know. Sasa ni wakati wetu wa ku represent vizuri. Brian Kimutai is watching from Eldoret. I know people from the diaspora are just waking up right now. So we are here to give you the best music, the best kind of music to start your Sunday morning vizuri. There's someone, Florence Magambo is watching from USA. Karibu sana. Frida Freda is watching from Kericho. Asante sana and welcome to the show. Edis Paula from Eldoret. Cohen Onsoti is watching from the pulpit. Sawa? Sawa. Stephen Sirma is watching from Kismayu. Karibu sana to the show. Felix is watching from Qatar. Na pale YouTube, do we have some few people we want to celebrate? Asante sana to Eve Kerubo, Amunga Bernard from Kiunga, Kaka Smata, Winnie Odera from South B, Nairobi, Polly J from Dubai, karibu sana Chancho Obino from Kuwait, karibu sana to the show, Eve Kerubo from Oyugis, karibu sana to the show, and Kennedy Ochieng, all the way from Kangema, Murang'a County. Welcome to the show. Asanteni sana for being here. We are here to celebrate the love of God, and we're here to celebrate the new music that this amazing choir has been able to share with us. The little that we are able to do is to support the album launch. So as you can see, as we continue with the show, there are few numbers that is passing by the screen. Hapa chini hapa naona kuna paybill 801167. Naona kuna paybill inapita hapo chini. Kama wewe hujaona, please check hapo chini. There is an M-Pesa number 0723 525944. There is a cash app you can use, $DJ Kez, to go towards supporting this choir. Why are we supporting them with money and viewership and nini? Because it is not easy. Those uniforms they are wearing, zimeshonwa na pesa. Kwenda studio ni pesa. Kukutana hapa every day ni pesa. So what we need to do is to give the little that we can, whatever it is, as we continue with the show. You can also request for them to sing whatever song that you would like from their albums live here, and they will do so. So before we start the challenge, tunaanza kwanza all the way from Eldoret to Nairobi without any sleep to make sure that Kitengela East is okay. So you all are going to do it for me in a big way and support them. Tunaanza na wimbo wao wa kwanza unaitwa Sabato, ambao they'll perform here live for the first time. I hope it blesses your heart. Please make use of the M-Pesa messages, the pay bill, the cash app, down below on the comment section.
Siku ya Bwana Sabato, siku takatifu, ni agizo, siku ya saba takatifu. Siku ya Bwana Sabato, siku takatifu, ni agizo, siku ya saba takatifu. Sabato ameagiza sote tuitunze, tangu Edeni viumbe walimuabudu. Sabato ameagiza sote tuitunze, tangu Edeni viumbe walimuabudu.
Forever, ever, grateful. DJ Kez.
Song Sabato imeongea vizuri sana about why we rest on the seventh day, which is on Saturday. Asanteni sana for this amazing song. Before, unajua Kitengela pia walileta a few of their friends here to support. And before they go ahead and invite this choir that they invited here to be able to share with us, I want them to perform just one more song. Eh? One more song. Unajua hapa tuko, sijui kama tuko na watu ambao wako single. What online? Wako? Yeah? Si huku. Okay, sorry. Okay. Okay, fair. Yes, wako, yeah? Sasa wamewaimbia nyimbo. Yaani ni njia yao kuambia kwamba mharakishe. Yeah? Naitwa Ndoa by Kitengela East. In the meantime, Sanii Music Choir, please be ready.
Walisikia sauti wakitembea bustani, Adamu uko wapi? Wakakimbia wakajificha, walimwasi Mungu, ndoa ikawa shida. Walisikia sauti wakitembea bustani, Adamu uko wapi? Wakakimbia wakajificha, walimwasi Mungu, ndoa ikawa shida. Heshimuni ndoa, ndoa takatifu, mume na mke wawe waaminifu. Ndoa bila maombi kuna mashaka, Mungu awe ni wa kwanza. Heshimuni ndoa, ndoa takatifu, mume na mke wawe waaminifu. Ndoa bila maombi kuna mashaka, Mungu awe ni wa kwanza.
The pointers are right there in the song. Mungu awe ni wa kwanza.
Waliona vurugu ndoa za leo machafuko, mwezi mwaka mmoja, pendo nyumbani umetoweka, hakuna ibada ndani ya ndoa zetu. Kwani mbona vurugu ndoa za leo machafuko, mwezi mwaka mmoja, pendo nyumbani umetoweka, hakuna ibada ndani ya ndoa zetu. Heshimuni ndoa, ndoa takatifu, mume na mke wawe waaminifu. Ndoa bila maombi kuna mashaka, Mungu awe ni wa kwanza. Heshimuni ndoa, ndoa takatifu, mume na mke wawe waaminifu. Ndoa bila maombi kuna mashaka, Mungu awe ni wa kwanza. Heshimuni ndoa, ndoa takatifu, mume na mke wawe waaminifu. Ndoa bila maombi kuna mashaka, Mungu awe ni wa kwanza.
Mnasemaje? There's people on hapa. Mnasemaje? Ah, that's amazing. Asante.
Kwa sauti ya upole, akili zangu Bwana ni fupi. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau hata kidogo. Bwana niambie kile kilichokufanya ukaja huku wakati ule. Yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe vyako. Bwana niambie kile kilichokufanya ukaja huku wakati ule. Yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe vyako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu Bwana ni fupi. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau hata kidogo. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu Bwana ni fupi. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau hata kidogo. Walipokusulubisha msalabani, hakuna aliyemsaidia. Kufa kwa kifo cha uchungu na aibu, kwa dhambi zisizokuwa zako. Walipokusulubisha msalabani, hakuna aliyekusaidia. Kufa kwa kifo cha uchungu na aibu, kwa dhambi zisizokuwa zako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu Bwana ni fupi. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau hata kidogo. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu Bwana ni fupi. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, isisahau hata kidogo. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu Bwana ni fupi. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, isisahau hata kidogo.
Amen, amen.
Excited to be in this occasion when we are launching the CDs for our church choir. My name is Njoroge Mbugua, the pastor of Kitengela East Seventh-day Adventist Church. I would like us to read from the Word of God briefly. This is a music day whereby we are worshiping the Lord and praising Him. And I would like us to read from the book of First Chronicles, chapter number 16, verse 23 to 25. Sing unto the Lord, all the earth, shew forth from day to day his salvation. Declare the glory among the heathen, his marvelous works among all nations. For great is the Lord and greatly to be praised. He also is to be feared above all gods. These texts were written narrating some of the biography of David, who was known as the sweet psalmist of Israel. And he liked praising and worshiping the Lord through music. And in this chapter, after talking how they arranged the temple, how they assigned duties in the house of the Lord, we come to a corrective responsibility that we are supposed to sing unto the Lord. And this call is for all the earth. We are supposed to sing for the Lord. Unfortunately, the world has turned to other objects of praise. If I talk on behalf of men, they like to praise women. And when women sing, maybe they like castigating men. And the kings and the leaders of the world, they have decided to set up their own singing groups to praise them. But God is calling us to praise Him. And when we praise the Lord, there is something that we demonstrate to the world, that God has great salvation. As we assemble here, I know we are in a difficult moment. We have this pandemic, which is our key enemy. And some may ask, can we afford to praise God in the midst of pandemic? Yes, this is the way that we can overcome. When we sing and praise the Lord, we cultivate our hope, our faith, and our courage, and we can continue to serve the Lord. I welcome you wherever you are watching our program to enjoy our presentation as we call up you to join with us to listen to the music and also to join in the praise of the Lord. You have the culture of singing, singing for the Lord. As a church, we are committed to declare the salvation of the Lord. We also declare the glory of God among non-believers. The Bible has used a term, heathen, but I want to talk about non-believers. When we praise the Lord, we demonstrate that we trust upon the Lord. When the world has lost hope and faith, we can praise the Lord and continue to Encourage ourselves and encourage the world. I do not want to preach further than that, because yesterday was our day of worship. Today we have just come to celebrate and to listen to the music. I would like to pray for the DVDs and CDs as we continue with our musical service. I welcome the elder to bring the CDs. We have these DVDs and CDs, and you can get them from us. You can see our contact there, and those who are in far nations, you can continue to enjoy our presentation in our world, in our YouTube, our Facebook. You can continue to enjoy the blessings. You just like our program, and we are going to offer you this ministry. And today, I'm just going to pray for these DVDs to be a blessing to the hearts of many who are going to watch them and enjoy them and praise the Lord and enjoy the salvation of the Lord. Let us pray. Our Father, we bow before you because you are our Creator. There are some who worship images and gods which did not create them. We thank you because of creating us and giving us opportunity to praise and worship you. I want to thank you because of Kitengela East Choir, as Seventh-day Adventist East Choir. I pray the Lord you bless them. Thank you for sustaining them. Since the year 2009, you have continued to empower them. I want to pray for these DVDs as they reach the masses. May they be a blessing to their lives, to their families, even to those in hospital beds. When they listen to this message, may they be encouraged and their hope be cultivated. I pray for your blessing even for the entire church, particularly our congregation here. We also pray for our nation. The Lord, you hear to our prayers and heal us and remove this pandemic so that we can continue to worship you freely. For we pray, believing and trusting in Jesus' name. Amen. God bless you as you continue to enjoy our presentations, our music. God bless you as you continue to worship Him. And if you'd like to know more about our faith, you can continue to communicate and to chat with us. We are here to serve you. God bless you.
Mnafanya nini?
Burudika, mimi naburudika, burudika moyoni, nina Yesu wangu mimi ninaburudika moyoni mwangu.
Mmeburudika kuwa na Yesu sioni.
Sijampata anayefanana na Yesu, mimi naburudika, burudika moyoni, nina Yesu wangu mimi ninaburudika moyoni mwangu.
Are you happy? Are you happy?
Sijampata anayefanana na Yesu.
Kama una furaha, nataka unipe fire emoji kwenye comment section.
Miaka mingi nilimtafuta Yesu, sikupata wa kufanana naye. Sasa moyo wangu unaburudika, nimempata Yesu, moyo wangu ni furaha tele. Nimempata Yesu, nimempata Yesu. Mimi naburudika, burudika moyoni, nina Yesu wangu mimi ninaburudika moyoni mwangu. Sijampata anayefanana
Kama sauti yako ina nguvu,
burudika, burudika moyoni.
kama ina nguvu, nataka umwimbie Mungu.
Sauti yangu bado ina nguvu,
Sauti yako ina nguvu.
kutangaza Injili, najua wakati utafika,
Najua
Wakati utafika, sitaweza imba tena.
sema
Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya. Sauti yangu itatoweka, nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya? Sauti yangu bado ina nguvu.
sauti yao, sikia Kitengela wamesema
Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya. Sauti yangu itatoweka, nitaporudi mavumbini. Nitaweza kunyamaza kimya?
watawezaje?
Sauti yangu bado ina nguvu.
Amen, amen. Wacha tusiende sana na tumekuja kulaunch mwanamuziki mpya. Please have a
Nitamhimidi Bwana kila wakati daima, sifa zake ni sifa za ajabu, daima nitamsifu Bwana. Nitamhimidi Bwana kila wakati daima, sifa zake ni sifa za ajabu, daima nitamsifu Bwana. Tukuzeni jina la Mungu, ndiye wa kuabudiwa. Malaika wa Bwana hufanya kikao juu yetu. Tukuzeni jina la Mungu, ndiye wa kuabudiwa. Malaika wa Bwana hufanya kikao juu yetu. Njoni tusikilizeni, tujifunze kumcha Bwana. Ni nani asiyependezwa nao uzima ule wa milele? Njoni tusikilizeni, tujifunze kumcha Bwana. Ni nani asiyependezwa nao uzima ule wa milele? Tukuzeni jina la Mungu, ndiye wa kuabudiwa. Malaika wa Bwana hufanya kikao juu yetu. Tukuzeni jina la Mungu, ndiye wa kuabudiwa. Malaika wa Bwana hufanya kikao juu yetu. Tusifu jina la Mungu, hutuponya nayo maovu. Pasipo yeye sisi hatuwezi, ndiye anayestahili. Tusifu jina la Mungu, hutuponya nayo maovu. Pasipo yeye sisi hatuwezi, ndiye anayestahili. Tukuzeni jina la Mungu, ndiye wa kuabudiwa. Malaika wa Bwana hufanya kikao juu yetu. Tukuzeni jina la Mungu, ndiye wa kuabudiwa.
Kuungama utapata msamaha. Ulitanga mbali naye Bwana, ukawa mwenye dhambi. Umwamini na kuungama utapata msamaha. Yesu anaita wenye dhambi njooni kwake, damu ilimwagika ili tupate okolewa. Yesu anaita wenye dhambi njooni kwake, damu ilimwagika ili tupate okolewa.
Tuna mix kidogo with their biggest supporters today, Msanii Music Group.
Nasikitika sana moyoni mwangu ninapoona watu wakimpuuza Bwana.
Wanaimba na nyinyi kuonyesha how much love they have for you.
Nasikitika sana moyoni mwangu nikiona wengi wakimdharau Bwana.
Tafadhali msonge mbele, songeni mbele. Sing with them, sing with them.
Mara wanasema eti kulikuwa na mitetemeko ndani ya sayari, ndipo kukatokea viumbe mbalimbali. Mara wanasema eti tuligeuka sokwe na nyani enzi za zamani, ndipo tukainuka tukaishi binadamu. Ni yeye Mwenyezi Mungu, ni yeye Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na ulimwengu.
Sing. All the glory, all the honor for today to Jesus, to you, Father Lord.
Ni yeye Mwenyezi Mungu, ni yeye Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na ulimwengu.
Thank you so much, Msanii, for being here as we launch the new Kitengela East album. And everybody who is watching, remember we are doing this work only for Christ. Thank you so much, Monica Museu, Christina Ward.
Nikitazama huu mwili wangu, ni nani aliyeniumba mimi?
Sema,
Mifupa yangu na nyama zangu, nayo damu yatembea ndani ya mishipa, kisha roho inadunda dunda usiku mchana bila kulala, kuiona kesho ni matendo yake Bwana. Na uwezo amenipa wa kuyatambua mema mabaya na kutenda mema, hiyo ndiyo raha yake. Ni yeye Mwenyezi Mungu, ni yeye Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na ulimwengu.
Sema.
Ni yeye Mwenyezi Mungu, ni yeye Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na ulimwengu.
I want to appreciate Sospeter Awiti, Nyaenga Gabriel, Christina Ward, Monica Museu. Remember, for only 1,000 shillings, you can be able to purchase their new CD, both in soft copy.
Nafanya kazi kote ulimwenguni, ni nani aliyeniumba mimi? Napaa juu, napita ndani ya maji, ni nani aliyeniumba mimi? Akanipa hizo akili za kufanya mambo mengi makubwa na kutawala vyote katika ulimwengu. Tena ametuahidi, ameenda kuandaa makao, ni pahali bora kwa wote watakaoamini.
Ni yeye Mwenyezi Mungu, ni yeye Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na ulimwengu. Ni yeye Mwenyezi Mungu, ni yeye Mwenyezi Mungu,
Reason why you need to acquire this CD. There is a specific reason why you need to acquire this CD. The composition of these songs is amazing. This is teachings right here. Mafunzo. Nitakuhimidi, mifupa mikavu, mwanamke Msamaria, ondokeni, Sabato, ndoa, vyote ulivyo navyo, kusanyikeni na ulitanga. The message in this music is the reason why you are supposed and you should acquire this CD right now, and for only 1,000 shillings. The teachings that you're going to get out of this one is going to be more than you think. Yeah? So for 1,000 shillings, make sure you acquire this CD. Kabisa. Someone else who can speak to me about something. I want to ask, what is the goal for today's launch? What are we trying to achieve today's launch? Is it going to be Penina again? Karibu sana. Karibu sana. This is yours. What is the goal of today's launch? What are we trying to achieve?
Okay, first and foremost, I wish to thank all Msanii and Kitengela East Choir for coming, and also all of you who are viewing us. You're very much welcome. Actually, Kitengela East, when we thought about launching, we said we have a message. First of all, we want to send a message to the whole world that the bones that are dry, God can actually make them live once again. So first of all, for us, it is about preaching and nothing else. And secondly, this is a very young choir. It's not young, but we are really trying to up our game, and therefore we need so many things. We need a proper... Yes. Okay, thank you. I was saying that our choir is trying to up its game, and we need a proper system. We need to have a proper PA system. We need so many things that we need to have that will enable us to go to, and we have an upcoming album, and also we need to record and shoot and do all those things. But our main goal at Kitengela East is actually to spread the good news of God to the whole world. And that is why we needed this platform, so that we can send a message, we can be part of the people who will spread the gospel of Jesus Christ. So we need your support, and we thank you very much.
Amen, amen, amen. Asante sana. This is amazing, amazing, amazing message that we have received. And the reason why we are here, mpaka msanii, we Kitengela East, we have friends.
Amen, amen. Kweli nani akwambiaye nipe maji ninywe? Na Yesu alimwambia kitu la maana sana, akamwambia nini? Ungelijua ungeomba maji ya ni kweli. Thank you. We want to appreciate all these people who have supported mpaka sahi. Asante sana Nora Owando, asante sana Pastor Paul Mageto, thank you so much Isaac Limo, thank you so much the New Valley Church Choir, thank you so much John Onyancha, thank you so much Polycarp Maviva, thank you so much Yukabeth Charo, Jaspen Nyauma, thank you so much Charles Ondicho, Joel Atuti, Jackson Kimyehi, Patrick Ogola, George Nandoro, Douglas Marube, Michael Munyes, Josephat Ngate na Stanley Aranda. Thank you so much. And a big thank you to Mavuno International for supporting. Asanteni sana, tumezipokea. Mungu awabariki. Tunaendelea. There is a song that people have requested that you redo it again. Wimbo huu unaitwa Mifupa Mikavu. Will you allow me to allow you to repeat it again one more time? And this is the name of this album, Mifupa Mikavu, that you can get if you're in the country. You can get it delivered to you all for only 1,000 Kenya shillings. You can also be able to get the soft copy online. They will send it to you, a soft copy, for only also 1,000 shillings. So if you want to acquire this CD right now, soft copy utatumia kwa email, hard copy itakufikia ikiwa hivi. 1,000 shillings, 1,000 Kenya shillings. The number is pinned down below. It is going across the screen. So as they perform this, you want to do one last time, you want to do the 100 shillings challenge for everybody who is watching. I don't, kile uko nacho for 100 shillings, we did the 100 shillings challenge, tunaiconsider wakati wa kufanya sadaka, wakati wa kutoa sadaka. If you want to acquire this, you acquire and you please send a message to that number kwamba umenunua ya 1,000 shillings ya CD. But right now tunafanya the 100 shillings challenge as they perform this awesome song inaitwa Mifupa Mikavu.
Mifupa yaweza kuishi na nilikajibu, wewe watu wa Bwana, toa unabii ya mifupa hii, enyi mifupa mikavu. Mungu anasema na mifupa, nitaiweka pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi nilivyoagiza. Mtajua kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu. Hata nilipotoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, mifupa mikavu waliposikia, wakasogeana, wakagundua kwamba ni Mungu anasema nao. Enyi mifupa mlio kanisani, sikieni neno. Hata nilipotoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, mifupa mikavu waliposikia, wakasogeana, wakagundua kwamba ni Mungu anasema nao. Enyi mifupa mlio kanisani, sikieni neno. Mifupa yenu imekauka, matumaini yenu yamewapotea. Mmekataliwa mbali na Mungu, enyi mifupa mikavu. Nitafunua kaburi yenu na kuwatoa ndani ya kaburi. Nitaweka roho yangu ndani yenu, nanyi mtajua kuwa mimi ni Mungu wenu. Mifupa yenu imekauka, matumaini yenu yamewapotea. Mmekataliwa mbali na Mungu, enyi mifupa mikavu. Nitafunua kaburi yenu na kuwatoa ndani ya kaburi. Nitaweka roho yangu ndani yenu, nanyi mtajua kuwa mimi Waliposikia wakasogeana, wakagundua kwamba ni Mungu anasema nao. Enyi mifupa mlio kanisani, sikieni neno. Hata nilipotoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu. Mifupa mikavu waliposikia, wakasogeana, wakagundua kwamba ni Mungu anasema nao. Enyi mifupa mlio kanisani, sikieni neno. Hata nilipotoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu. Mifupa mikavu waliposikia, wakasogeana, wakagundua kwamba ni Mungu anasema nao. Enyi mifupa mlio kanisani, sikieni neno. Hata nilipotoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu. Mifupa mikavu waliposikia, wakasogeana, wakagundua kwamba ni Mungu anasema nao. Enyi mifupa mlio kanisani, sikieni neno.
DJ Kez, DJ Kez, forever, grateful.
Maisha yakitushinda, nasi twasema hayo yote ya kitambo, dunia leo inatuuliza, hizi raha zote mnamuachia nani? Wanaoishi maisha yakitushinda, nasi twasema hayo yote ya kitambo. Sisi na jamaa zetu zote, dunia isiyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni. Sisi na jamaa zetu zote, dunia isiyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni. Sisi na jamaa zetu zote, dunia isiyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni. Sisi na jamaa zetu zote, dunia isiyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni.
Amen, amen, amen. Asanteni sana. Thank you so much for that amazing close the show, kwa sababu ambao wataimba na mwingine unaitwa Vyote. So wataanza na Vyote alafu tutaenda kwa Ondokeni.
Tuliumbwa kwa mfano wake, hivyo tu mali yake tuliitwa naye, sisi mawakili. Tuweni waaminifu kwake, tumrudishie Mungu. Tutoe zaka sadaka kama alivyosema, ulivyokusudia moyoni utamtolea Mungu. Hesabu baraka alivyokubariki. Tutoe zaka sadaka kama alivyosema, ulivyokusudia moyoni utamtolea Mungu. Hesabu baraka alivyokubariki.
Amen, amen, amen. Asanteni sana. Thank you so much for allowing us to have these 2 hours and celebrate the album launch ya Kitengela East. Lakini kabla tufike tamati, I want to invite a preacher. I want to invite a preacher, a pastor, to come here and just give us a little word. Tafadhali, if you'll allow me, utamkaribisha mwenyewe. Please, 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 mkaribishe. Mkaribishe kwa majina yake vizuri.
Okay, praise God. Now I want to invite our good friend that who has been with us. He has been with us in this journey, and this launch is never complete without him being with us today and just share with us a word of God as much blessings. I want to invite Elder John Dudi from Jericho SDA Church for just to give us a sermon for a few minutes and give us words of blessings. Welcome.
Hamjambo ndugu na dada.
Peduli Mwangaza. Peduli Mwangaza. Peduli Mwangaza.
Hamjambo. Nimepewa dakika 5. Dakika 5 ni fupi, sijui nitasema nini. Lakini nilikuwa na enjoy vile mnaimbaimba na kumove around. Na nikaangalia kila mtu akimove hivi, na nikaona pengine huko nyuma mlikuwa na katika mahali. Sijui. Hiyo ni kuona kwangu. Lakini Mungu awabariki kwa sababu mnamuinua na kumtukuza. Nina swali na pengine ndio nitagusa kidogo. Nani anasikia mwili wake kuna maumivu kidogo? Kuna mtu yeyote mahali popote kwa mwili inauma? Headache, mkono, tumbo, anywhere. Nani amesikia mahali? Kama mahali inakuuma inua hivi. Pengine hamjanielewa. Nani mwili wake ni perfect, haina shida, basi inua mkono. Ni kama tunaelewana sasa. Basi ni nani mwili yake inauma? Asante sana. Kila mtu, sivyo? You are all candidates for death. You are all candidates for what? Swali, ikiwa utakufa, utakufa upande gani? Because tayari you are a candidate ya kifo. Mwili huu sio wetu.
Na inapita. Wameimba mifupa mikavu kwa that valley. Ukisoma Roho ya Nabii inasema ya kwamba wanadamu wale ambaye hawajamjua Mungu, because of their transgression they are all dead. Na kwa sababu wamekufa ni mifupa mikavu. Na ndio sababu Mungu anainua kwaya ya Kitengela East wawe na ujumbe iweze kuwafikia na Mungu aweze kuwarehemu na kuwapa nguvu ili wawe hai tena. Ina mambo mawili, ni ya wale na ili nyinyi muwafikie, hata nyinyi pia. Wacha nianzie, hata kanisani kuna mifupa mikavu, pengine kwa kwaya kuna mifupa mikavu. Niseme nini? Jina yako iko kwa kanisa, kitabu ya kanisa, ni kweli ama si kweli? Na pengine haiko mbinguni. Tuko pamoja? Umejiunga na unatembea na washiriki, ni kanisa, umejiunga na kanisa, na pengine hujajiunga na Yesu Kristo. Amina. Kwa hivyo hata kama unaimba, ni mifupa mikavu inaimba. Heri umtafute Yesu, upate ondoleo la dhambi, Roho wa Mungu akujaze, akupe nguvu ili urudie hali hiyo, uwe kiumbe kipya. Mtu amekuwa kiumbe kipya ikiwa amekuwa ndani ya Bwana Yesu. Kwa hivyo ninaombea wanakwaya, Mungu awape uwezo ili muwe ndani ya Bwana nani. Kumsifu Mungu inayokubalika ni kumsifu ukiwa ndani ya Bwana Yesu. Amina. Tuko pamoja? Hivyo hata kama unacheza cheza na kufanya fanya hivyo inaingia hiyo sasa ni sawa. Na kwa hivyo nani, kwa sababu tayari Mungu ameweka hiyo ya kukuonyesha you are a candidate for death, unaambia Mungu, mimi ninakubali kuanzia leo, chukua moyo wangu nitayarishe, hata nikilala wakati wowote nilale mkononi mwako. Hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu aishie juu, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii. Ninakushukuru kwa ajili ya uongozi na utukufu wako. Ninakushukuru kwa ajili ya mbingu. Ninakushukuru kwa ajili ya huyu Yesu uliyemtuma ili anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Naomba kila mmoja wetu tujaze na imani ya Yesu ili tuweze kumtegemea na kuwa na tumaini katika yeye peke yake. Hebu tuishe ili tusiwe mifupa mikavu, bali tuweze kuwa hai tena Yesu tukiwa ndani yako. Bariki kwaya hii kwa njia pekee, bariki midomo yao, bariki sauti yao, uwape umoja na upendo katikati yao, waweze kutembea ikiwa ni kikundi kimoja wanaokusifu na kuinua jina lako. Hebu kwa njia ya pekee wafunge na kamba yako ya pekee, kamba ya upendo, waweze kukujua Yesu wa pekee kila wakati, daima, mahali popote walipo, waweze kuinua jina lako na kukuletea sifa. Bariki kanisa lote, bariki hawa ndugu wanaotusaidia kusambaza hii neno nje, uwape uwezo, uwape hekima, maarifa na ufahamu itokayo juu. Tunapoachana kwa wakati huu, uwe na kila mmoja wetu, uweze kutubariki njiani hadi tufike mahali tulitoka, katika jina tukufu la Yesu Kristo.
Church, and on behalf of Marjorie from Dubai, who said that upon listening to your word, he said we bought 1,000 sent 1,000 shillings for a CD to be given. May you allow me to present this CD to our good friend Elder Duma.
Amen. Amen. Amen.
Kumbe kuja ni mzuri.
Sasa Marjorie aliposikiza huu wimbo wa mifupa mikavu aliongeza 1,000 shillings. Sasa kwa hivyo Hata bila kuuliza, hiyo CD inaenda kwa Pastor Mbugua. And then it will be presented to Pastor Elder Oyo, who will take it to Pastor Mbugua. Be blessed.
Amen. Amen. I think there is someone called Jack Oyo on the comment section. Anasema kwamba atanunua 3 CDs for 3 people. So please help me just pick 3 people again. Sahi, tunanunua. We are buying for as many people as we can. So 3 people, you select who it is. And Jack Oyo, kama venye umesema hapo kwa comment section, the numbers are there. Just send your message. Let me appreciate Eric Nyachoti, Maundu Anthony, Kibe Jack, Robert Nashiro, and John Abuya. Asante sana. And thank you so much, Elder John Dudi. Asante sana for being here and supporting this choir. I don't know, yes, I think I've mentioned all these people here. Asanteni sana to everybody who's been watching. We just have a few minutes to go. And I want to appreciate the choir and allow them to sing one last song before tumalize with another one last song from Msanii, and then we will finish this show on a high note. Thank you. The song is called Ondokeni. The perfect song to finish this show from Kitengela East, the new album. Remember, we are still supporting them. The numbers are right there on the comment section. Tuwabariki vile wametubariki.
Ondokeni muangaze nuru ya Bwana umetuzukia, maana giza litaifunika dunia, ni giza, giza kuu. Kabila, jamaa na mataifa yote wapate nuru hiyo. Watazamia nuru ile ya kweli ya kuokoa. Ondokeni muangaze nuru ya Bwana umetuzukia, maana giza litaifunika dunia, ni giza, giza kuu. Kabila, jamaa na mataifa yote wapate nuru hiyo. Watazamia nuru ile ya kweli ya kuokoa. Watazamia nuru na kumbe latokea giza. Makosa yetu yamekuwa mengi. Bwana tupatie nuru iletayo wokovu, nuru iangaze gizani. Twatazamia nuru na kumbe latokea giza. Makosa yetu yamekuwa mengi. Bwana tupatie nuru iletayo wokovu, nuru iangaze gizani.
We are celebrating a new album, Mifupa Mikavu. You can get it now for only 1,000 shillings.
Mataifa, kabila, lugha na jamaa waiangaze nuru, ili walio gizani wasiojua nuru wapokee wokovu. Inua macho, tazama pande zote, nuru ionekane, ndipo watu wapate kuokolewa toka gizani. Kila taifa, kabila, lugha na jamaa waiangaze nuru, ili walio gizani wasiojua nuru wapokee wokovu. Inua macho, tazama pande zote, nuru ionekane, ndipo watu wapate kuokolewa toka gizani. Twatazamia nuru na kumbe latokea giza. Makosa yetu yamekuwa mengi. Bwana tupatie nuru iletayo wokovu, nuru iangaze gizani. Twatazamia nuru na kumbe latokea giza.
Tutamwimbia by Msanii Music Group. As we close this show, as we bring it to an end, let's have them join us on the stage. Thank you, David and Nikki. Alifanya nini? Asante sana. That is the Msanii Music Group wakiwa pamoja na Kitengela East Church Choir. Tunataka kumaliza na wimbo mmoja before we go, and this is us saying goodbye. So I want to say a word of prayer. Kama tumesimama tu hapo, allow me to say a word of prayer and thank God for this far. Thank you, Father Lord, for allowing us to share here. Thank you for using me as a vessel to minister to your people. Thank you for using Kitengela East Church Choir and Msanii Music Group to continuously minister to your people through music. Father, as they go forth, I pray, Father, that you may open doors. I pray that you may continue to bless their ministry. May you take them to higher heights, and may they continue to serve you all the days of their lives. In Jesus' name we do pray, trusting and believing. Amen. And we thank you, everybody who is watching at home. Please wave a very big goodbye to all of them who are watching. Tunamaliza na wimbo huu. Wengi wameitwa. Tukitoka tu. Thank you so much for watching the show. Asante sana kwa kutubariki. Msanii Music Group, thank you.
Records for the